Tukio la kifo cha Charles Kombe ambaye aliuawa takriban siku 4 zilizopita ndio limeibua hisia za wananchi katika eneo hili.
Sionekane tena Kilema hii, tumeamua basi.
Charles Kombe aliuawa nje ya nyumba ya mkazi mmoja wa kitongoji cha Darajani. Waombolezaji wengi wao wakiwa wamejifunga vitambaa vyekundu mikononi, wamelazimika kupitisha mwili wake eneo alipouliwa kupaza sauti kwa serikali.
Nembo ambayo tumetengeneza kwa ajili ya umoja wetu kukemea mauaji barabara ya Kilema.
Mzozo ukatokea baina ya waombolezaji na uongozi wa serikali ya mtaa uliozuia mwili huo kuingizwa kwenye nyumba ya mkazi wa eneo hilo anayedaiwa kuwa sehemu ya ongezeko la uhalifu katika kitongoji cha Darajani. Naibu meya akatoa msimamo.
Kwa kuwa linaweza likahamasisha vurugu, na mwenye nyumba naye ametuma walinzi wake. Tunavyoona sasa hivi kuna vijana wako pale ambao ni walinzi wa mwenye nyumba. Hilo mimi sitahusika nalo kwa kuwa naona litakuwa nje ya utaratibu wa kisheria.
Kisha waombolezaji wenye hasira wakaaga mwili wa marehemu Kombe kwa ibada isiyokuwa na mchungaji.
Kilema mauaji basi.
Wengine wakakusanya sadaka kwenye eneo hilo ambalo liko kando kando ya barabara kuu ya Himo Moshi.
Utakuta pale pale piwa inauzwa.
Ukafika wakati waombolezaji kupaza sauti.
Kwa nini leo hii anachomwa kisu hamna hata mtu anayemsaidia? Tumevurugwa na maana tunakufa kama mbwa sisi jamani.
Ndio hapa serikali imekuja imemchukua, baada ya kumchukua imerudi, watu waliokamatwa wamerudi, wako mtaani wanakaa na sisi hapa, sisi turizike vipi?
Kisha mwili wa marehemu ukaondoshwa eneo hilo tayari kwa maziko kijijini kwao katika kijiji cha Kiruavunjo. Kamanda wa polisi mkoani Kilimanjaro, kamishna mwandamizi msaidizi wa polisi Simon Maigwa amesema anafuatilia tukio hilo, lakini naibu meya wa mji mdogo wa Himo amesisitiza umuhimu wa kuwepo kwa kituo cha polisi katika eneo hilo.
Shauri nilikuwa na shauri kwamba labda kituo chetu kilichoko Njiapanda, kituo kidogo cha polisi, labda kingekuwa kimehamia maeneo kama haya.
Taarifa zinadokeza kwamba chanzo cha matukio hayo ni kuongezeka kwa matukio ya ulevi wa kupindukia, lakini pia matumizi ya dawa za kulevya aina ya bangi katika maeneo haya. Mimi ni Enos Masanja, Azam News, Kilimanjaro.